Waman dakhalahu kana amina, anaingia pale anatakiwa apewe amani. Tena sio binadamu tu, hata mnyama akiingia kwenye haram Makka, basi unatakiwa umpe amani. Hata kama ulikuwa unamuwinda, pengine ulikuwa na kuku wako umekusudia kiteweo, wanasema wengine mboga, ukasema bwana hatumfukuzeni, nikamatie huyo, kumfukuzeni asije akaingia pale. Akiingia maeneo yale, huna ruhusa tena ya kumkamata ukamchinja, umwache tu, wala usio kamtorosha torosha, mtoroshe basi tukamkamatie kwa kule. Waman dakhalahu kana amina, aingiaye pale hata ile miti pale si ruhusa kukata. Mtume aliomba akaambiwa illa liihdhira Rasul, akasema tunaomba idhira, akaambia isipokuwa idhira ndio imekubalika. Lakini hata mwiba ukikuchoma uchomoe uache hapo hapo. Ukasema huyu bwana unakata, hapana, ni amina tu pale. Walillahi ala nasi, na Allah amewawajibishia watu hijjul baiti, kuhiji, kuikusudia ile nyumba, lakini man istataa, kwa mwenye uwezo. Aliyekuwa hana uwezo hakuna wajibu huo, wala asijilazimishe uwezo. Wengine twajilazimisha uwezo kwa kudhulumu watu. Wanadhulumu watu halafu wanakwenda kuhiji. Kivipi? Kuna akaunti siku hizi za hija, si ndio? Kwamba unapeleka kidogo kidogo mpaka zikifika unakwenda hija. Si dhambi, sawa eh? Lakini mtu huyo kajiwekea anakwenda kuhija, yeye pengine ana mshahara wa 500,000, twafahamiana? Halafu kajipangia kila mwezi apeleka 200,000 kwenye akaunti ile, mfano, tuelewana eh? Apeleka 200,000 na mshahara wake ni 500,000, maana kabakia ngapi hapo? 300,000. 300,000 ni sawasawa na kila siku elfu ngapi? 10. Nyumbani kwake matumizi pengine atumie 15,000 au 20. Tuko pamoja? Sasa maana yake nini? Inabidi anabana huko, au sio? Anaweza tu akawapiga pasi ndefu, kwa sababu baba ataka kwenda nini? Hija. Wawadhulumu. Wewe usitie una uwezo, huna. Tupo. Au boflo kipande kipande bwana, itabidi mle boflo kipande kipande. Kwa sababu gani bwana? Wataka kwenda hija. Hawa lazima wapate nini yao, huduma zao kama kawaida, si kuwaminya eti wenda hija. Na watu wafanya hayo. Na wale wanaofungua kaunti hawawaambii kwamba jamani, hizi kaunti tumefungua, wala nafikiri hawawadadisi kwamba labda we wapokea kiasi gani na hapo waleta kiasi gani, inakuwaje. We kama utakuwa unapeleka halafu huku watu wanapata matumizi kama kawaida, sio tatizo. Tuelewana? Kwa sababu watu wako kibiashara zaidi. Nilikuulizeni swali hapa kuna siku, lakini sikupata jawabu, kwamba hija zimefanywa, yani Waislamu tuna shida sie, alafu tunataka pepo. Mimi nashangaa, kwani pepo tunaipata vipi? Jamani, yani Waislamu wenyewe wanakuwa, nasubutu kusema, mtanisamehe, wanakuwa ni maibilisi wa kumsaidia ibilisi kuwafanya watu wasende hija. Hapa mtanishangaa na mtakasirika, nisameheni tu mkikasirika. Narudia, Waislamu wanakuwa ni wasaidizi wa ibilisi, wale ambao wana taasisi za hija na kusudia, wanamsaidia ibilisi kuwazuia watu kutokutekeleza nguzo katika nguzo ya Kiislamu ya hija. Wawazuia vipi? Kwa kufanya biashara na kuweka pato kubwa kweli kweli. Jamani, nchi iliyokuwa iko mbali sana ni wapi? Si China? Kutoka China nilikuulizeni, kutoka hapa mpaka China nauli bei gani? Hamkujaenda kufanya toka siku ile eh? Sasa Sasa mimi wanafunzi kama hao nakuwa siwataki, mimi nataka wanafunzi wafuatiliaji. Kutoka Zanzibar mpaka China nauli ni bei gani? Kama milioni ya upumbavu, eh? Kwa hiyo kwenda na kurudi milioni 2 na upumbavu. Kwa nini Maka milioni 17? Mwana Mwagula huyo. Kuna nini? Kwa nini milioni 17 au 16? Kumezidi nini? Hema, kwa sababu utapewa hema ukae, au sio? Utapewa na vyakula siku ngapi? Si 8 tu zile. Twaelewana, eh? Nauli sijui ya kwenda Arafa, Muzdalifa, wapi kupanda basi na hivi na hivi, sio eh? Na mnyama ana bei gani huyo mnyama wa kuchinja? Ndikupeni ili swali mlifuatilie, mtashangaa hamje kusikia ya maneno nayasema mie. Kwa hiyo mkija mkisikia huyu bwana nimefikwa na jambo fulani, msije shangaa kafikwa na nini, na haribu mipango ya watu. Tuwaulizeni hawa, nauli ya kwenda China ni bei hiyo, kwa nini kwenda Maka bei yafika milioni 10 na ngapi? Tushakujiuliza hiyo? Halo, mimi nitakwenda hija nitakufa. Milioni 16, 17. Tuko pamoja? Naweza kwenda China mie, lakini Meka siwezi kwenda. Nitakwenda Ijumaa. Kumbe pengine ingefanywa ile nauli inavyokwenda. Na kwa nini mimi natoa ushauri lakini haukubaliki najua, lakini nitakuwa nishatoa. Kwa Allah nitakwenda kusema nimetoa ushauri, na kwa sababu kuna hichi chombo watakuwa wanisikia. Kwa nini tusiifanye hii pia nayo tukaeka kibinafsi? Tuacheni na binafsi pia, mtu aweze kwenda mwenyewe. Wallahi hufiki milioni 16, hufiki hata siku moja. Kama utaachiwa mwenyewe uende kibinafsi kibinafsi, kama vile unavyokwenda Marekani au unavyokwenda China au unavyokwenda Japani au unavyokwenda Dubai kuchukua mzigo. Kwani si watu wasafiri wakaenda Dubai wakaenda wapi? Huwezi wewe kwenda kibinafsi Maka? Waweza. Ukifika kule ukahodi hoteli ukakaa. Kwa nini? Hebu wallahi kama utaona hawakubati siku moja, kwa sababu ndio wataonekanwa madudu yao, kwa sababu ni mashehe wakubwa wakubwa, wana PhD wengine, wengine profesa, wengine wana sijui bachelor, wengine sijui ni majestor, wana master. Wazulumu watu kila siku. Mkikasirika kasirikeni tu. Lakini mimi ninavyoamini, kama wataachiwa watu waende binafsi, hazifiki milioni 16. Mwaka huu milioni ngapi? Hamjasikia madai milioni ngapi? Na ndiyo maana kila siku vikundi vya kuhijisha vyafunguliwa, kila mtu aanzisha kikundi cha hija, na sisi tuanzisheni hapa kwetu. Kwa sababu kuna faida nyingi sana. Ndiyo maana siku mbili tatu tu unakuta kilikuwa kitaasisi, mara inakuwa sasa wanaita nini? Inakuwa kampuni. Mpaka ukisikia sasa company, maana yake ishakuwa kubwa hilo, si ndio eh? Lisiwe kampuni vipi shehe, la siku pesa za Waislamu. Lakini tungejiuliza, tumuogope Mungu. Haya tufanyayo ni sahihi? Tena tukifanya sisi kwenye dini? Jamani, mtihani. Bado Waislamu tunapaswa kuelimisha watu. Watu wanaona kama sio dhulma hiyo,
Tatizo Sheikh, watu ni woga ambao wanaenda Maka wengi wao hawajui zile taratibu, si wasoma, hawasoma, hawataki kusoma.
hawataki kuzijua.
Mtu labda kastaafu anaona sasa fanya madude Maka tu mienda nini. Sasa akiambiwa yeye ana nenda futa dhambi kule, akiambiwa na anakubali kwa sababu hawezi kujitegemea mwenyewe kwenda, hawezi
Afuta dhambi alafu awajazisha watu mfukoni, mifuko yao. Hii mimi naona haihitaji kwamba kusoma hii.
kujitegemea hawezi.
Hii haihitaji kusoma, kwa sababu wanaokwenda si watu na pesa zao. Wao wasafiri hawa, kama wasafiri wanajua nauli ya kwendea Maka na Madina, wanajua nauli ya kwendea Maka ni ipi. Kwa nini kwenye hija tu inakuwa bei kubwa jamani, milioni 16 jamani? Hebu tufanye mfano, tufanye mahesabu kidogo hapa, makisio sio mahesabu. Kule wanakaa siku zao ngapi? 8. Vyakula watakula siku 8, makazi ndio wanaohitaji eh? Kama wataumwa dawa, matibabu, si ndio? Na mnyama wa kuchinja. Kuna zaidi makazi, kama ni hema, kama ni hoteli, si ndio? Kwa muda siku ngapi? 8. Na nini? Vyakula. Baada ya makazi ni vyakula. Tukisema vyakula pamoja na vinywaji na vinginevyo eh? Na usafiri wa mabasi mle ndani, huku ndio basi tena wa mle mle ndani, kwa sababu pengine watakwenda Muzdalifa, si wapande pengine basi, na kama mwingine wapanda, wengine hawapandi, wapiga kwa miguu tu na sehemu nyingine tupo eh? Na mnyama wa kuchinja na matibabu, vitu vingapi hivi? Ukivikisia we kila haji atumia milioni 5 kwa hivi vitu kwa siku 8,
Fanya milioni moja, milioni moja kila kimoja, milioni 5, Na usafiri
kila kimoja eh? Milioni 5 eh? Atakula milioni nzima, au sio? Atalala kwa kazi milioni, mbu nani kondoo milioni, maji ya Zamzamu hauziwi, anapewa bure bwana. Tupo eh? Na nini?
Usafiri.
Usafiri wa basi milioni na matibabu milioni. Wakati wengine huenda lao, wengine hawajaumwa. Na ile rubega milioni, fanya milioni 6. Milioni ngapi? 6. Kwa hiyo milioni 10 nauli kwenda 5 kurudi 5. Kweli jamani? Hamujawahi kujiuliza nyie hili swali? Jiulizeni. Mie kwa Allah nitakwenda sema ya Rabbi, nilisema. Lakini baada ya kusema tunatakiwa tufuatilie kwa mujibu wa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema unsur ahaka dhaliman au madhulum. Wanaodhulumiwa wataka kunusuriwa, na wale wadhulumuo pia na wao wataka kunusuriwa. Hapa shekhe leo ninakera kwamba nawaita watu madhalimu. Tupo eh? Allah atunusuru. Lakini wanaweza wakachukua react yoyote wanayotaka wenye wao dhidi yao, sawa tu inshallah. Kwa sababu huwa nasema sana kwenye hili jambo, wala sijaanza kusema hapa tu. Haya ndio tuko kwenye hija eh? Lakini twaisoma tu hivi hivi, tutaisikia kwenye redio, labbaik allahumma labbaik Hajj Group. Samahani kama mmetia taasisi ya watu, sikukusudia kuitaja maksudi, nakusudia kwamba ni tupo eh? Tutaisikia redioni, labda rehema za Allah zitufunike, atoke mtu na pesa zake aje akuteke kama vile kunguru ateka kifaranga cha kuku, twende mwaka huu alhamdulillah. Lakini pengine tungeweza kwenda bwana, wala si kwa pesa hiyo.
Tena sio watake pia wenyewe kwenyewe sasa, maana kuna umoja wa hizo taasisi na kuna rais hapa Tanzania, kutakuwa na mawaziri na kila kiongozi huko ndani.
Subhanallah.
Watu washaona utamu sasa, hata sasa wenzake ujanja.
Wewe utamu
Na sasa hivi nasikia yuko semina sijui Arusha sijui wapi huko, rais wa vikundi hivyo vya kusafirisha mahujaji.
raisi.
Si mchezo, mchezo kuna pale.
Sasa hapa isingekuwa kimoja tu, isingetosha.
Hapa ilikuwa moja tu, ilikuwa inasafirisha nini? Wakfu na mali ya amana. Enzi hizo hakuna mambo hayo eh? Lakini sasa ndo kuna ile wanaita nini, kuna kubinafsisha, si ndio? Si mbaya jamani kuweka, lakini sasa tusizulumiane hivyo. Samahanini jamani. Na haya tumalizie, tuweke kituo. Hatujamaliza haya. Walillahi Na Allah ala nasi amewalazimisha watu, amewawajibishia watu hijjul bait, kuikusudia hiyo nyumba. Lakini man istataa, mwenye uwezo, ilaihi, kwenda huko, sabila, awe na njia ya kumfikisha, yani masurufu, nauli na kawaida na mambo mengine. Waman kafara, atakayekataa kwenda kuhiji hali uwezo upo, na wengine ndio watukatalisha kusudi. Maana mwingine atizama da milioni 16 nzito hivi hivi. Basi fa inna Allaha, hakika Allah ghaniyun, Allah ni mkwasi, hana haja. Usione amewambia Ibrahima watangazie watu kwamba yana faida sana mkenda kule, kwamba hitaji sana wageni, msende nyote. Yeye ni mkwasi, si muhitaji kabisa. Anil alamina, hana haja kwa walimwengu wote. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu a'lam. Kama kuna swali tuulize.
Sasa shekhe, pesa hizi pengine zimekusanywa kwa muda wa miaka 2 au 3, pengine zimefikia kiwango cha kutolewa zaka, lakini hazikutolewa. Halafu akenda hija, kwa sababu mali milioni hizo 17 au kumi na ngapi, lazima zitafika miaka 2 au 3 kukusanya kwake. Sasa zikiendewa hija bila kutolewa zaka, nazo zinakuwa vipi?
Shida ni shida nyingine hiyo, na zaka ndiyo nguzo ambayo iko namba 3, si ndio? Kwanza shahadatu an la ilaha illallah, si ndio? Alafu ikami sala, inakuja itai zaka, si ndio? Alafu saum, hija nambari ngapi? 5 eh? Sasa watu kwenye zaka kwa sababu kwenye zaka atakuwa masikini, lakini hija atapata nani? Wenye uwezo wao. Hiyo ni kesi nyingine shehe. Kama ulikuwa na mali imefika mwaka mzima, ipo katika kiwango nisabu imefikia, unapaswa lazima utolee zaka. Haitasameheka kutolewa zaka eti kwa sababu na kushanya nauli ya hija. Madhali imefikia nisab wa hala alaiha alhaul, na mwaka ukafikia, lazima uitolee. Kwani zaka haipunguzi eti? Kwani kubwa zaka unafikiri? Wala haitopunguza kukufanyia ukiitolea zaka ndio ukose nauli ya kwendea hija. Zaka ni kitu kidogo sana Allah alichokiweka, lakini ndio Ibilisi anatupiga huku. Ibilisi fundi bwana, akikukosa huku akushika huku, akikukosa kote atakufanya uibie watu. Tena mwenyewe ala hujali, unajiona uko kwenye ibada tu sawa sawa.
Sheikh Wadda Suwa ya Ghutha nao walikuwa watu wema sana.
Wadda Yaghutha walikuwa ni waja wema, hao walikuwa ni watu mashehe wakubwa wacha Mungu. Tupo eh? Sasa walitengeneza sanamu zile kwa kumbukumbu. Ibilisi aliwaanzia hiyo kwamba jamani, wale watu wamekufa, waja wema, sisi leo atakuwakumbuka basi, yani kwa nia nzuri tu tuwakumbuke, wakatengeneza visanamu vya kuchora tu kwanza ili wasisahauliwe. Kwa hiyo anachorwa kama vile Wadda, kama vile Suwaa, kama vile Yaghutha, kama Yauka na Nasra, kumbukumbu tu. Ikenda wakaona sasa basi tumeingia kwenye kuwadhalilisha, badala lengo letu ni kuwakumbuka, sasa tuwadhalilisha, kwa sababu vikaratasi, mara kakamata mtoto kakichana, katoa shikio, mara katoboa jicho, na mkuta mzee Suwaa katoka jicho, ikawa hii kudhalilisha kabisa. Watoke kwenye makaratasi waingie kwenye kuchonga. Tupo eh? Vikawa kila mmoja anavyo nyumbani kwake, kama vile Suwaa, kama vile Wadda, kama nini. Ikenda baadaye vile vile wakaona hii ni kudhalilisha, maana mara vimeburungushwa huko na watoto, kaonekana sasa bwana yatengenezwe tu madai makubwa yaekwe pahala maalum, kumbukumbu. Sasa watu walikuwa ni kumbukumbu, lakini kila watu walipokwenda mbele wakafika pahala wakafanyeje? Wakenda wakiwaabudu kwa sababu ya vitendo vyao wale wazee. Enzi za wale wazee au wale mashehe, ilikuwa mtu akipata shida akenda tu akisimulia, mzee nina shida fulani, akinyanyua mikono kwa Allah akimuombea, shida imeondoka. Au ana tatizo akimwambia, basi anamtatulia. Sasa leo hawana matatizo ya wafika, wakaona hawapo, basi angalo tukaombe pale chini ya sanamu, sio wao kwamba labda tutapata nini baraka. Mwanifahamu eh?
Basi ikenda kenda toka wanaomba pale tu kwenye sanamu, mwisho wakawa wanawaomba wenyewe kabisa. Na sisi Allah tusitiri. Samahanini, lakini niombe samahani. Kuna mzee wetu pale kaekwa, si ndio? Samahanini, yuko pale mzee wetu kaekwa. Si mnamjua mzee wetu wa Mapinduzi? Tupo eh? Kaekwa pale. Allah atunusuru. Maisha yakenda mbele zaidi, labda kwa sababu pale palindwe inawezekana isifanyike hilo, lakini waweza tokezea watu wakenda wakaabudu pale, watakapopata matatizo wakifikiri kwamba huyu mzee enzi zake shida kama hizi hakubaliani nazo, engekuwepo angalikuwa keshafanya hivi kesha, tutakwenda lia pale, mzee we, mzee wetu we. Tupo eh? Atakwenda lia watu. Kama yakifika pahala watu yakawafika madhila ambayo yeye alikuwa enzi zake hakubaliani nayo kabisa, na ingekuwepo lazima ingechukua react yoyote. Sasa yakiwakuta watu shehe, watakwendalia pale, mzee, kwani si watu wapata shida wakaenda kalia kaburini kwa wazee wao? Jamani, mtu apata shida enda kaburini kwa mzee wake, mzee wangu, babangu au mamangu, alia na kaburi. Ni mtihani, Allah atuepushe. Naam sheikh.
Kuuliza kuhusu ibada ya hija Nabii Ibrahim yeye ikatekeleza.
Naam.
Kuhusu ibada ya hija Nabii Ibrahim yeye ikatekeleza au imekuja kwa Nabii Muhammad?
Ibrahim akafanya hija, yeye ndio mwanzo ilianza kwake. Wa adhin fi nasi, alikuwa anaambiwa Ibrahim, waite watu bilhaji ya atuka ya Ibrahim, yani watakujia wewe Ibrahim. Kwa hiyo hija imeanza toka huko nyuma, na si kwamba imeanza kwa Ibrahima tu, hao waliopita nyuma pia wote walikuwa na hija, kwa sababu kama tulivyoona kwamba ule msikiti upo muda tokea Adam hajaja upo. Kwa hiyo watu walifanya hija tokea enzi hizo, ila tu zile hija zinatofautiana, hija ya huyu na ya huyu na ya huyu. Tuko pamoja eh? Na asilimia kubwa hii hija tuifanyayo sisi ni matendo ambayo tumeyaiga kupitia zama za na Ibrahimu, ikiwa ni sa'i baina Safa na Marwa, kusai baina Safa na Marwa ni kitendo alichokifanya Mama Hajar. Tupo eh? Wakati Ismaili mdogo anahitaji kula, anapanda Safa kutizama, kuomba msaada kwamba atampata mtu pengine amuone kwenye mlima aje amuombe msaada, haoni, ashuka aenda huku akirudi mpaka katembea mara saba. Na sio tunafanya sasa mara saba. Ikiwa kuchinja pia ni Nabii Ibrahima ndiye alianza kuchinja, alitaka kumchinja Ismaili, mwisho wake ikabidi akolewe, akapelekewa kondoo, akachinja kondoo. Ni vitu maarufu yajulikana. Tupo shehe wangu eh? Kwa hiyo kafanya Nabii Ibrahim alayhi salam, sisi twaiga tu, ndivyo alivyo Mtume, ittabi millata Ibrahim hanifa. Na kule Allah anasema wataraknaha lil ghabirin, si ndio? Tumeliacha tondo hili la Ibrahima kwa wanaokuja nyuma kwamba waige na wao. Kwa hiyo kafanya Nabii Ibrahim, sio kwamba imeanza kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Na
Kwa ni taasisi hawa, pengine kuna grupu la watu watano sita, kile kiwango walichokiweka akawa na wajifidia wao kwa ajili ya mwongozo wale kuwapeleka kule, inakuwaje?
mwongozo sijafahamu, yani semina
Yani wewe si ndio hujui chochote, hawa wanakuchukua pita hapa toka hapa mpaka unafika kule. Sasa wataka zile pesa zako wewe na wajifidia mule mule ndio kufikishe kule uko salama.
ndio milioni 17, yani ndio ile kuuliza buku, au sio? Na kufahamishwa buku, au sio? Kuna jamaa anauliza anasema, sikiliza shehe, mimi unaniuliza na kwa lakini kuuliza buku na nikikuelewesha buku, kwamba naona wanatumia hiyo, sio? Basi ndio zote hizo. Bado swali liko pale pale, ndio zote hizo, bado nyingi hizo shehe. Tuko pamoja, tusende sana tukazidi kukera watu huku jamani, lakini bado ni nyingi. Nasema kama mtu engepewa ruhusa akajiendea yeye kama yeye, imani yangu mie, lakini pengine niko na imani tofauti, hazifiki hizo.
Na kwa vipi haruhusu?
Na hauruhusiwi hata siku moja, utakwenda vipi sasa?
Mtu binafsi hawaruhusu.
Hizo ndege zinakwenda kwa nini zao, shekhe? Wanachukua ndege kwa mujibu, wewe utabidi uchukue ndege yako mwenyewe labda. Uikodia kwako.
Hazifiki kweli, kwa sababu si watu wana umra kule bwana, wanaenda kule hiyo.
Haya, naam.
Na mie
Haya, subiri kidogo. Naam.
Umeona hii hadithi ya mwisho katika mlango wa dhikri, Mtume sasa anasema atakayeenda baharini wakati bahari imechafuka, halafu hana cha kujiokolea, basi Rasulullah atajiokolea dhamana katika mtu kama huyo. Sasa mfano hii bahari haijachafuka, ingawaje pengine itakuwa tofauti na kiasi, hii bahari haijachafuka, lakini kwenye boti tujijaza 80 na vya kujiokolea pengine ni hafifu ndani ya boti yetu. Baadaye huko tunapata zahma, pengine hata haijachafuka kihivyo, imepishana na mwamba tu, mfano wake tunapata malepelepe ya wimbi, sisi sote tukaanguka chini, na pengine baadhi yetu nao wakafariki. Hapa inakuwaje?
Ndio hayo hayo shekhe, kwa sababu si kwamba labda bahari lazima ichafuke tu. Tupo mmetakiwa kwamba tuwe na tahadhari, hata kama haijachafuka, hata kama hatujapakiana zaidi kuwa wengi, tupakie watatu tu, basi lazima wawe na kitu cha kujiokoa. Tupo pamoja eh? Kwa sababu bahari kuchafuka ni kitu ambacho hakileti taarifa.
Mara moja
Naweza mkatoka shwari tu, kufika hapo katikati vitu vikabadilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo
na taarifa.
halina taarifa. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Kama tumesoma dua za safari mfano, na sisi tunavyoitakidi safari ni masafa marefu, kwenda peke yako, enda shamba, enda Pemba, enda Dar es Salaam. Sasa uchi kiwango au urefu wa hii safari ni upi? Mfano,
Safari hakuna kiwango.
naam,
Shekhe, nafikiri kama unakumbuka, sio kama ulikuwepo darasani hukuwepo, tulipita huku mambo ya safari, tulikuwa tunazungumzia salatu safari. Palizungumzwa kwamba wapo maulama wameweka masafa, lakini wengine wakasema hakuna masafa kwenye safari. Kwa pamoja eh? Ni safari. Tupo ni nini? Ni safari. Tuelewana? Ni nini? Basi ikishakuwa hiyo yaitwa safari kiurfu, basi hiyo ni safari. Bado hujanielewa.
nenda kazini ni safari,
Labda nikuulize sheikh. Ndio, subiri, subiri, ndio nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Ukienda kazini wewe, waaga kwako, jamani mimi nasafiri.
nenda kazini
Kwenda kazini eh? Basi sio safari hiyo. Safari ni ile ambayo we kama waondoka, jamani mimi nasafiri. Ukitoka wenda Bububu, shehe, jamani leo mwenzenu unasafiri mimi. Unakuwa unasafiri eh? Tuko pamoja? Uislamu umeacha neno safari. Tuelewana? Ile ambayo wewe safari yako inapata jina la kuitwa nini? Safari. Basi ufanye yale yanayotakiwa kufanya katika safari. Ikiwa safari yako haipati jina la kuitwa wewe ni msafiri, basi hiyo sio safari ambayo itakuwa na hukumu zile za kupunguza sala na nini na nini na nini. Wewe sio ukasema bwana nenda kazini ni safari hiyo, kwa hiyo kama ni Ramadhani pia wala mchana, au sio? Sababu ni msafiri, wasafiri. Nenda kazini bwana, si safari nayo hiyo. Utafunga, utakula kwa sababu Ramadhani wewe uko sio safari. Lazima iwe inaipata jina la kuitwa nini? Safari. Na safari ni ile ambayo wewe ukiondoka nyumbani kwako huwa unaaga, jamani mie kesho nafanyaje? Nasafiri. Hiyo ndio safari. Lakini ukitoka hapa wenda zako kazini husemi jamani mimi ndo natoka na kwenda na ndo nasafiri hivi eh? Unasema jamani nakwenda kazini. Tena unawaambia tu baadaye inshallah. Sisi tupo pamoja. Naona kama hukuridhika uzuri, kama unyonga roho hivi. Jamani tuchunge muda ushakuwa mwingi na.
Mambo sijamaliza kuna moja.
Ehe, haya.
Nasema kuna wawili kwa sababu moja katika hii dua ya Nabii Nuhu aliowapiza waovu, aliowaombea Kuangamizwa waliokuwa hawamkubali. Sasa je, na wewe Muislamu unapomuona muovu mfano anakufanyia ubaya, anakufanyia mambo sio, waruhusiwa kumwombea dua la maangamizo?
Ukifikia muda, ye ulifikia muda, hakuanza tu kuwapiza miaka 900 na ngapi, wewe fanya maskhara. Sio wewe shekhe ndio kwanza umelingania mwezi mmoja, pengine umemwambia siku moja tu bana bwana, tunaanza kuomba dua na kuja msikiti piga kunuti, Allahumma likuhu, Allahumma sijui damirhu tadmira alaika. Tupo eh? Sasa na wewe kama utalingania ikafika pahala tena, wanasema kisu kimefika nini? Ruksa unayo shekhe. Hata Mtume sala salam alifanya hivyo, pamoja na kwamba kule alikujiwa na malaika akaambia, jamani, sijui hawa hawajui tu, tupo eh? Lakini ngoma ilipofikia wakati Mtume alitaja kwa majina kwenye sijida tena, Allahumma alayka bifulani, Allahumma alayka bifulani, Allahumma alayka bifulani wa fulani, si ndio? Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwatika, na kushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa quwwata hilati, na umbinu sina mimi ujanja. Anta rabbul mustadhafina, wewe ndio Mola wa wanyonge, wa anta rabbi, na wewe ndio Mola wangu. Ila man takiluni, ya Rabbi, wapi unaniegemeza? Ila adui yatajahamuni, adui anivuruge. Kwa alifika pahala na yeye shaka alitaja kwa majina, na kweli walikutikana wengine wametafuna na mbwa huko wamekufa, fanya maskhara yeye. Lakini kwamba keshatumia juhudi mpaka kagonga nini ukuta. Sio shekhe mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja, miaka tayari wewe unaanza kuomba dua za kuangamiza watu, Allahumma hliku hadha. Tupo shekhe, wallahu a'lam. Wewe unatakiwa umuombee dua kipindi hichi, madhara wewe uombe dua kumuongoa, huku ukifanya harakati za kumuelekeza haki iko wapi. Naam shekhe.
Huyu hapa
Shekhe yule pale.
Muda umekwenda sana sababu
Muda umekwenda, so ndo mwisho utakuwa inshallah. Au ndo lile lile lishaulizwa kule.
hapana, ila katika hili swala la kama hivyo masafa kama alivyouliza shehe, watu kuna staajabu sana. Siku moja nilikuwa na nenda wapi Michamvi, jamaa akawa na swali swala zile za kuunganisha, maana yake ameswali swala hii zote akaziunganisha, baada ya sala ya dhuhuri akaiunganisha na alasiri. Nikamuuliza, ndugu yangu, umetolea wapi hii? Akaniambia bwana, mimi ni msafiri kutokea mjini kuja shamba, kwa masafa hayo mimi nipunguza. Unaona, sasa kweli tukampa dalili na tukamuonyesha yote, lakini bana kwa mashiko aliyoyashika
Ana dalili hivyo na yeye.
kwamba bwana yeye.
Kwa michambi ana dalili. Si kuna hadithi Mtume sallama kana idha kharaja thalathatu amyali au farasikha. Kwa hadithi hiyo Mtume alipokuwa akitoka maili tatu au farasikha tatu, kwa anapunguza sala rak'atayn. Thalathatu amyali au farasikha. Na farasikha moja ina maili tatu. Ndio wafasiri wafasiri. Farasikha moja ina maili ngapi? Tatu. Kwa hiyo tatu mara tatu ngapi?
9
Kutoka hapa mpaka Michamvi maili ngapi?
7.
Basi wewe ukimkuta afanya mwambie tu, bwana mkubwa we, hebu bora pita hivi. Akikwambia anapita hivi, hakuna magomvi. Tuko pamoja eh? Hayo ni mas'alatul khilafia. Kwa hiyo usije ukamuona kwamba mtu wa ajabu kweli kweli.
Anacho kishikio.
Anacho kishikio chake. Yaani kwa ufupi tunatakiwa jamani tusome, na tunaposoma tusome tuwe waadilifu katika kusoma. Yaani ukikuta mtu ana kishiko chake kashika, basi usimpe lawama sana, mlinganie kwenye kile unachokiona wewe sahihi kwa adabu na kwa heshima. Akiridhika akufu, hakuridhika basi wala msigombane tena. Nyewe marafiki ni ndugu tena, tupo eh? Unaweza ukamuuliza shekhe, hii wafanya kwenye swala tu, kama ni Ramadhani she ukija huku Michamvi utakula wewe. Ramadhani hafungui lakini hafungui. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.